Maafisa wagani mlioko hapa wa wilaya zote tatu mtaainisha yale maeneo ambayo yamekithiri kwa kilimo cha bangi, lakini pia yapewe kipaumbele katika utafiti ili waweze kujikita kwenye zao la tumbaku. Na nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana viongozi watendaji wa WAMACU pamoja na wadau wote wa ushirika kwa kunipa fursa hii ya kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa mafunzo haya muhimu kwenye zao la tumbaku mkoa wetu wa Mara. Ndugu washiriki, zao la tumbaku ni miongoni mwa mazao ya kimkakati ambayo serikali imewekeza kwa sehemu kubwa kwenye eneo hili ili iweze kumnufaisha mkulima, lakini na kuongeza pato la taifa. Kwa nipende kuchukua fursa hii kwanza kuwapongeza sana WAMACU kwa kuweza kutekeleza kwa vitendo maagizo ya serikali ya kuhakikisha kwamba zao la tumbaku kama zao la mkakati basi linaendelea kupewa kipaumbele hususan kwenye mkoa wetu wa Mara, kwenye zile wilaya ambazo zinalima tumbaku. Na kwa mujibu ya tovuti ya Bodi ya Tumbaku Tanzania inatukumbusha kwamba zao la tumbaku liliingia Tanzania mwaka 1930 na kwa mara ya kwanza iliweza kulimwa kule Songea, na wakati ule ilikuwa inaitwa Nyasaland. Lakini baadaye zao hilo liliweza kuenea maeneo mbalimbali Tanzania, lakini eneo la pili lilikuwa ni wilaya ya Urambo baada ya vita kuu ya pili mwaka 1940. Hivi sasa zao hili linalimwa kwenye maeneo mengi Tanzania, na kwa takwimu zilizopo kwa hivi sasa ni mikoa 13 ndio inayolima zao la tumbaku, wilaya 33 ikiwemo mkoa wetu wa Mara ambapo tuna wilaya tatu ambazo zinalima zao la tumbaku, na wilaya hizo ni Serengeti, Rorya na Tarime. Lakini pia nilikuwa namnong'oneza mwenyekiti wangu hapa wa WAMACU kwamba kwenye wilaya hizi ni maeneo gani yanayolima tumbaku. Kaniambia kwa wilaya ya Serengeti ni kata zote. Tuwapigia makofi mengi sana. Lakini kwa wilaya ya Tarime ni kata zipatazo 10 zinalima, tupigia makofi. Lakini pia kwa wilaya ya Rorya ni kata 6, tuwapigia makofi mengi sana. Kwa hiyo zao hili limeendelea kuimarika baada ya serikali kuitangaza kuwa ni zao la mkakati. Ni zao ambalo limeendelea kuwanufaisha wakulima. Ndugu washiriki wa mafunzo haya, natambua kwamba mafunzo haya ni muhimu sana kwenu kwa maendeleo ya kilimo la zao la tumbaku hapa kwetu mkoani Mara, lakini hususan kwenye wilaya hizi tatu ambazo zinalima tumbaku. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwahimiza washiriki wote wa mafunzo mlio hapa kutumia nafasi hii kupata ujuzi, uelewa na mbinu bora za kilimo cha tumbaku sambamba na kubainisha fursa zilizopo katika kilimo cha tumbaku kupitia usimamizi wa vyama vya ushirika. Ndugu washiriki wa mafunzo, ili kutimiza kauli mbiu ya ushirika pamoja tujenge uchumi na ushirika ni biashara, niwatake washiriki wote kutekeleza yafuatayo. Kwanza, kuhakikisha mnasimamia kanuni na kilimo cha tumbaku sambamba na miongozo zake kwa wakulima ili kufikia azma kusudiwa ya uanzishwaji na utekelezaji wa kilimo cha zao la tumbaku Tanzania, lakini na mkoa wetu wa Mara. Lakini pia kuendelea kuhamasisha wakulima zaidi katika maeneo yenu kuitikia kilimo cha tumbaku na kuhimiza tija kwa kilimo husika ili kuinua pato la mkulima, sambamba na kuwahimiza wakulima kujiunga na vyama vya ushirika ili kuhudumiwa kwa urahisi. Tatu, kusimamia ubora wa zao la tumbaku kuanzia shambani hadi sokoni ili kuwezesha kupata bei nzuri katika soko. Lakini nne, nizitake kamati za kilimo za wilaya kuimarisha vikosi kazi vya kusimamia swala zima la biashara ya mazao ya kimkakati Hasa zao hili ambalo leo tunapata mafunzo, zao la tumbaku, katika maeneo yao ili kudhibiti utoroshaji wa mazao husika na kupelekea upotevu wa mapato ya serikali yatokanayo na ushuru wa mazao. Lakini pia niwatake watendaji wa vyama vya ushirika kuhakikisha vyama vinatekeleza wajibu wao kwa kadri ya miongozo katika usimamizi wa vyama vya msingi vya ushirika wa mazao ili kuongeza uzalishaji na tija katika mazao ya kimkakati kwa minajili ya kuinua pato la mkulima sambamba na kuimarisha ushirika wa biashara kwa manufaa ya wanachama, wakulima, kiuchumi na kijamii. Lakini pia niwaombe wakurugenzi watendaji wa halmashauri kwenye wilaya hizi tatu na wakuu wa sekta ya kilimo katika maeneo ya uzalishaji wa tumbaku na mazao ya kimkakati kujitahidi kutenga bajeti toshelevu ya kuimarisha huduma za ugani kwa wakulima kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa mazao utakaowezesha kuongeza ukusanyaji wa mapato kupitia ushuru wa mazao husika. Lakini pia ni washauri wadau wabia wa maendeleo kuangalia namna bora ya kushirikiana na vyama vya ushirika katika swala zima la uwekezaji wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Na katika majadiliano tulikubaliana kwamba maeneo yale ambayo yana kilimo cha bangi kwa wingi, basi tupeleke elimu hii ya kilimo cha tumbaku, na walikubali, na leo nimefurahi kuwaona hapa, tuwapigie makofi mengi sana. Kwa ni imani yangu maafisa ugani mlioko hapa wa wilaya zote tatu mtaainisha yale maeneo ambayo yamekithiri kwa kilimo cha bangi, lakini pia yapewe kipaumbele katika utafiti ili waweze kujikita kwenye zao la tumbaku.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.